Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema. Naam, siku yetu hii ya leo tumependelea tuchukue kitabu kinachoitwa Almanhaju As-Salafiyyu. Almanhaju As-Salafiyyu, ambacho kitabu kimeandikwa na Ustaz Dr. Muhammad ibn Umar Bazmul hafidhahullah, Allah muhifadhi. Ni mmoja miongoni mwa walimu wa huko katika Maka. Kitabu hiki Almanhaju As-Salafi, manhaji ya salafi. Kwa nini tumechukua hichi kitabu cha Almanhaju As-Salafi, au kwa nini tumeweka darsa hili la manhaj as-salafi? Kwa sababu leo kitu salafia, neno salafia ni neno ambalo watu wamelichukua kwa mitazamo tofauti. Kuna watu wamelichukua kwa mitazamo tofauti. Kuna wale ambao wamelichukua kwa kheri, bimaana kwa mazuri, na kuna wale ambao hawakulichukua kwa mazuri, bali wameona kwamba ni dini mpya ambayo imekuja. Wengine wakaona kwamba si dini mpya, bali ndio mwenendo wa haki ambao unafaa kufatwa. Kwa hiyo sawa na migogoro, aidha sawa na maneno ambayo yanayopatikana katika jamii, katika mujtamaa, tukaona kwamba pana ulazima tuchukue kisomo hiki watu kuweza kukisoma, tupate kukielewa, tuone kweli, je, hii salafia ni kweli ni dini mpya, au hii salafia ndio mwenendo uliokuwa wa haki? Kwa hiyo ndio sababu imetupelekea sisi kuchukua hicho kisomo. Leo utasikia tukisema, aidha ukisikia wanasema fulani salafi, fulani si salafi. Hayo maneno baadhi ya watu yanawabana na kuwakera, wanaona kwamba wanakwambia hapana, hivyo vitu vyote havifai, havijuzu. Katika kusoma kitabu chetu hiki ndipo tutakuja kuona kwamba inajuzu ama haijuzu. Allah atuwafikishe, na pia tunamwomba Allah ajalie darsa letu hili liwe lenye manufaa na matunda kwa mujtama, kwa kila Muislamu atakayefikiwa na darsa hili. Shekhe wetu kitabu chake amekiita Almanhaju As-Salafiyyu Taarifuhu wa simatuhu wa da'awatuhu al-islahiyya. Manhaji salafi, taarifuhu, kuitambulisha ili kuweza kuijua, wasimatuhu, na alama zake, kusema uijue manhaji salafi vipi, alama zake ziko vipi, wa da'awatuhu al-islahiyya, na da'wa yake au wito wake wa kutengeneza. Shehe ameanza kwenye kitabu chake kwenye peji ya pili, Alipoanza na utangulizi, innal hamda, bismillahir rahmanir rahim, innal hamda lillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Huyu utangulizi ambao Sheikh ameanza ni khutbatul haja, ni utangulizi wa kisunna ambao Mtume alikuwa akifunza maswahaba zake, na hutuba nyingi za Mtume alikuwa akitembelea utangulizi huyo, mukaddima huo ambao ukiendelea, ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Abubakar, waunge wenzako wengi. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal kalami kalamullah. Sheikh anasema hakika maneno aliyokuwa ya kweli zaidi ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huko mwanzo tukufasiri kwa sababu ni maarufu, bila shaka inafahamika. Maneno yaliyokuwa mazuri ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khairal hadi hadi Muhammadin, na uongofu uliokuwa bora ni uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na mambo yaliyokuwa mabaya ni mambo ya kujianzishia, mambo ya mapya mapya. Wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kulla muhdathatin bid'ah, na kila jambo jipya lenye kuzuka ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Wa kulla dalalatin finnar, na kila upotevu ni wa motoni, na kila upotevu ni motoni. Allah atuweke mbali na uzushi na wazushi na upotevu, na atuweke pia mbali na moto. Sheikh akaendelea kusema ama baad, ama baada ya hayo ambayo tumemaliza kusema hapo juu, fahadha kitabu anil manhaji salafiyyi ta'rifihi wa simatihi wa da'watihi alislahiyya. Hiki ni kitabu cha manhaji salafi, kuitambulisha, kujua alama zake jinsi zilivyo, na dawa ya manhaji salafi inapaswa kuwa aje. Ni kitabu ambacho shekhe amekuwa anatoa muhadhara kwa waliokuwa wanahudhuria katika daura ya kielimu ambayo ilifanyika mwaka 1429. Shekhe akaendelea kusema waqad adartuhu ala thalathati maqasid wa khatima. Kwenye kitabu hiki nimileta au nimitembelea au nimizungukia kunako maqasid, makusudi, makusudio aina tatu, bimaana nimileta nukta tatu, wa khatima na hitimisho.
Nukta ya kwanza ambayo shekhe ataanza kuzungumzia, almaqsad alawwal, taarifu almanhaj salafi, kuitambulisha manhaji salafi, wa usuluhu, na usuli zake, misingi yake, wa hukmu ittibaihi, na hukmu ya kuifata manhaji salafi, wa fadluhu, na ubora wa manhaj as-salafi. Nukta ya pili shekhe atazungumzia simatul manhaji salafi, alama za manhaji salafi. Na nukta ya tatu shekhe atazungumzia ad-da'watu al-islahiyatu fi al-manhaj as-salafi, wito, ulinganizi uliokuwa kwenye usawa ndani ya manhaji ya kisalafi. Kisha mwisho hitimisho yake akasema fi kalimati li ba'd al-a'imma fi luzumi sunnati wa ta'allumi ad-din. Ataleta baadhi ya akwali za wanazuoni zinazoonesha ulazima wa kulazimiana na sunna na kuisoma dini. Sailan Allah li jami'i tawfiqi wasadadi warashad. Hichi bimaana hizi ndizo nukta ambazo shekhe atakazozizungurukia kwenye kitabu chake hichi, kitabu kidogo ila chenye faida zilizokuwa nyingi. Bila kupoteza muda, tuingie moja kwa moja kwenye maksudi ya kwanza, bimaana kwenye nukta ya kwanza ambayo ni taarifu almanhaji salafiyi wa usuluhu wa hukmu ittibaihi wa fadluhu, kuitambulisha manhaji salafi na misingi yake na hukumu ya kuifuata manhaji salafi na ubora wa hiyo manhaji salafi. Tuone, je, inajuzu kuifuata manhaji salafi? Nini maana ya manhaji salafi? Hii salafi ambayo tunasikia wanasema salafi salafi ina misingi gani? Hii salafi ina ubora gani? Hayo ndiyo ambayo tunataka twende kutazama. Sheikh alianza nukta ya kwanza akasema almanhaju, neno almanhaju huwa sabilu wa tariqu alwadih. Almanhaju ni neno la Kiarabu, kwa maana yake mkiarabu tunasema as-sabilu wa tariqu alwadih. Almanhaju kwa Kiswahili tunasema mwenendo. Huwa sabilu ni njia, hiyo manhaj ambayo tuko tunazungumzia ni njia, wa tariqu alwadih, tena ni njia iliyokuwa pana, iliyokuwa wazi. Kwa hiyo ifahamike tu kwamba vile almanhaj maana yake njia au mwenendo uliokuwa wazi, njia yote iliyokuwa wazi, barabara iliyokuwa wazi, ndio tunasema kwamba ni manhaj. Hiyo ndio maana shehe alileta katika upande wa lugha. Lakini hii neno pia almanhaj kwenye lugha ya Kiarabu lina maana nyingine ambayo tunasema alkhutta, alkhuttatu, yani mikakati, mpangilio, barnamij. Almanhaj maana yake ya kwanza asabilu alwadih au at-tariqu alwadih, njia iliyokuwa wazi, iliyokuwa pana. Maana yake ya pili alkhutta au albarnamij, njia, mikakati au mipangilio. Na ndio maana wanasema manhaju taalimi, mikakati ya kufundisha, program ya kufundisha. Anaweza akaja mtu akakwambia mathalan, Madina mnasoma manhaji zipi? Yani mna programu zipi mnazozisoma? Ndio maana, ndio makusudio yake hapo, manhaji taalimi, programu mnazozisoma. Hizi zote zinarudi katika maana ya kwenye lugha. Haya, Kama Sheikh anasema walmuradu huna, makusudio yanayokusudiwa hapa kwenye hii nukta yetu tunaposema almanhaju as-salafi, nini maana yake? Maana yake at-tariqatu wal-khuttatu almarsuma alwadiha allati yajri alaiha lilwusuli ila ma'rifati maana, ni mikakati, mipangilio, ni njia na mikakati iliyochorwa, iliyopangiliwa vizuri, iliyokuwa wazi, ambayo mtu anaitembelea kwayo ili kuweza kufikia ujuzi wa kitu fulani. Ndio maana tukasema tunaposema almanhaj kwa maana ya lugha tariqul wadih, njia iliyokuwa wazi, bimaana ni njia ambayo mtu anayoipita ili kufikia kitu fulani. Manhaju taalimi, yani njia ya kufundisha au program ya kufundisha, bimaana ni program ambayo mwalimu anatumia ili kuweza kufika kwenye malengo yake wakati atakuwa yuko anafundisha. Hiyo ndo manhaj. Almanhaj ndo maana yake, maana njia, mwenendo. Manhaju taalim, mwenendo wa kufundisha. Huyu mwalimu yuko na manhaji gani katika kufundisha? Ana mwenendo upi katika kufundisha? Hilo ni neno Sheikh alikuwa anafasiri neno almanhaj. Tunakuja kwenye neno lingine as-salafiyyu, maana tumepewa neno almanhaju as-salafiyyu. Almanhaju mwenendo, as-salafiyyu nini maana yake? Was-salafiyyu nisbatun ila salafi, ni nisba, ni unasibisho wa kwenye neno linaloitwa as-salafu. Ukisema as-salafiyu unakuwa umenasibisha kwenye neno as-salafu. Hii as-salafu nini maana yake? As-salafu nini maana yake? Ili watu tupate kuelewa vizuri zaidi. Neno as-salafu kwenye lugha ya Kiarabu liko na maana ya almutaqaddimu, kama jinsi alivyosema Imamu Ar-Raghib kwenye kitabu chake Al-Mufradat fi Gharib al-Quran, ukurasa wa 244. As-salafu bimaana almutaqaddim, aliyetangulia. Almutaqaddim, aliyetangulia, ndio tunasema as-salafu, aliyetangulia. Kwa lugha ya nyumbani tunasema abakurambere. Kwa hiyo as-salafu bimaana almutaqaddim, aliyetangulia. Na ndiyo shekhe hapa akatwambia wa kullu man taqaddamaka min abaika, kila aliyekutangulia kwa baba zako, wa qarabatika, na kwa wale waliokuwa watu wako wa karibu, hum salafuka, hao tunasema kwamba ni watangu wako, bimaana ni waliokutangulia. Tukileta kwenye wingi, tukiweka kwenye jamu ya wingi, tutasema sulafun, bimaana waliotangulia wengi, au aslafun, yote hiyo inakuja na maana waliotangulia. Walqaumu sulafu, ukisema qaumu waliotangulia, ya waliotangulia, maana yake almutaqaddimuna, waliotutangulia huko kabla. Haya, hivyo ndivyo Sheikh alivyotwambia. Kwa hiyo ukija kutizama au mtu akirejelea katika vitabu vya lugha atakuja kukutana walizungumzia hivyo kwamba asalafu maana yake alitangulia, kama jinsi alivyosema mwanachuoni mmoja miongoni mwa wanachuoni wa lugha, tena ni mwalimu wa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ambaye anaitwa Al-Fairuz Abadi kwenye kitabu chake Al-Qamus Al-Muhit, kitabu cha 3 ukurasa wa 158, Anasema wasalafu wa kullu man taqaddamaka min abaika wa qarabatika, ile taarifa ambayo Sheikh ametuletea, kila aliyekutangulia kwa baba zako au kwa watu wako wa karibu, tutasema as-salafu. Naam. Kwa hiyo neno salafu kwenye lugha ya Kiarabu ni waliotangulia. Sheikh akaendelea kusema wa minhu, na ndipo panatokea kutokana na neno hilo salafiyu ambalo ni kujinasibisha na watu waliotangulia. Kuna mwanachuoni alikuwa anaitwa au alikuwa anajiita Abdurrahman ibn Abdullah as-Salafiyyu al-Muhaddithu. Abdurrahman ibn Abdullah as-Salafiyyu, bimaana anajiita kwamba yeye anafuata wema, anafuata waliomtangulia. Al-Muhaddithu, tena alikuwa mtu wa hadithi. Wa akharuna mansubuna ila salaf, na wengine wote wenye kujinasibisha kwa wale waliotangulia. Bimaana tunaposema almanhaju as-salafiyu, maana yake mwenendo wa waliotangulia. Ndio maana ya neno almanhaju as-salafiyu, mwenendo wa waliotangulia upande wa kilugha. Mtu anaweza akajiuliza, waliotangulia palikuwa wanafiki, pamekuwa marawafid, pamekuwa makhawarij. Je, wote wale ni masalafu? Wote na wenyewe wameshatutangulia? Tunakwambia hapo tulikuwa tunakupa maana ya kwenye lugha kwanza. Tukisema almanhaju salafi tunakuwa tumekusudia nini sasa? Sheikh anasema walmuradu huna, makusudio ya neno as-salafia ma kana alayhi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama wa ashabuhu radiyallahu anhum wa man tabi'ahum bi ihsan. Mtu yoyote akitaka kuuliza as-salafia nini maana yake, mwambie as-salafia maana yake ma kana alayhi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama wa ashabuhu radiyallahu anhum wa man tabi'ahum bi ihsan, ni yale ambayo mtume amekuwa ndanimo, mwenendo ambao ulikuwa ni mwenendo wa mtume na maswahaba zake pia hivyo hivyo, na wale waliowafata kwa wema. Hiyo ndio tunaita manhaj salafi. Bimaana wewe ukifanya kitu ambacho mtume hajakifanya wala maswahaba zake hawajakifanya wala wale watu wema wanafunzi wa maswahaba waliomfuata mtume na maswahaba hawajakifanya hicho kitu, tunakwambia kwamba wewe hicho kitu umekifanya sio katika manhaji salafi, umeenda kinyume, khalafta manhaji salafi, umekhalifu manhaji, umekhalifu mwenendo wa wema waliotangulia. Na ndio maana kwa kuwa zama zilizotangulia palikuwepo watu wachafu, palikuwepo wanafiki, palikuwepo makhawariji, palikuwepo mashia, maibadhi, yale makundi makundi potofu yote yalikuwepo. Ndio maana ukisema manhaju salaf ukaishia hapo, bimaana mwenendo wa waliotangulia, utakuwa umekusanya wote. Ndio maana ikawa inasemwa manhaju as-salafi as-salih, manhaju as-salafi as-salih, mwenendo wa wema waliotangulia. Kwa nini tunasema manhaju salafi salih, mwenendo wa wema waliotangulia? Ili wale ambao walikuwa si katika wema, wale walikuwa wanafiki, wale makhawariji, wanatoka, hawamo katika huyo mwenendo wa kufatwa, hao wanatoka, hatuwafati. Hiyo ndio almanhaju salafi, au ndio taarifu ya neno as-salaf. Na hili neno katika kuendelea kwenye tafsiri, Shekhe anatuwekea sasa kwa pamoja, utakaposema almanhaju as-salafiyyu, Ili neno nini maana yake? Huwa at-tariqu allati, ni njia ambayo yahsulu biha tahqiqu almutabaa, hupatikana kupitia njia hiyo uhakika wa kufuata lima kana alayhi ar-rasul wa ashabuhu, yale ambayo mtume na masahaba zake wamekuwa emo. Bimaana tunaposema almanhaju as-salafiyu, unakuwa maana yake ni njia ya kufuata, njia ya kukufikisha kwenye uhakika wa kufuata yale ambayo mtume na masahaba zake wamekuwa ndani. Shehe akasema, au ukipenda mfumo mwingine unaweza ukasema as-sayru ala tariqati sahabati fi ittiba'ihim lirrasuli sallallahu alayhi wasallama wal akhdh bil athar, kutembea katika njia ya maswahaba kunako kumfuata kwao mtume sallallahu alayhi wasallama na kuchukua athar, kuchukua dalili. Bimaana ukisema almanhaj salafi, bimaana ni mtu kutembelea njia ya maswahaba katika kumfuata kwao mtume. Jinsi maswahaba walikuwa wakimfuata mtume na wewe unatembelea ile njia, ndio tunasema almanhaju salafiyu, njia ya wema waliotangulia. Ndio maana tunapenda kuambia watu sana, kitu ambacho mtume hajafanya wala masahaba zake, bimaana wale wema waliotangulia hawajafanya hicho kitu, basi hicho kitu hakiwezi kikawa kheri. Hicho kitu hakiwezi kikawa kheri. Hiyo ndiyo taarifu ya neno almanhaju as-salafiyu. Bimaana leo kesho mtu yoyote akikuuliza manhaju salafi au kwa neno limoja as-salafia, nini maana yake? Mwambie salafia maana yake ni kufuata yale ambayo mtume na masahaba zake walikuwa ndanimo, na wanafunzi wa masahaba pia wakafata. Na ndio maana wanazuoni wakasema tunapotaja neno as-salafia inakuwa imekusanya zile kuruni al-mufaddala, zile karne tatu bora: karne ya mtume, kisha karne ya masahaba baada ya mtume kufa, yani karne ya matabiina, alafu inafata karne ya atba'u tabiina, wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairun nasi qarni, watu bora ni wa hii karne yangu, yani zama zangu hizi, maana masahaba zake. Kisha leo anakuja mtu anawatukana masahaba. Leo anakuja mtu anakwambia mimi naifuata tu Qur'ani, sikubali kwamba kaburini kuna adhabu. Huyu pia anakwambia mimi ni Muislamu, hafati mwenendo wa mtume na masahaba zake. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaofuata ambao ni wanafunzi wa masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha ambao watakaofuatia ambao ni wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Hii hadithi amepokea Imam al-Bukhari na Imam Tirmidhi na Imam Ahmad na Ibn Abi Asim, hadithi ya Ibn Mas'ud. Pana ile hadithi ambayo inazoeleka kwenye ndimi za maduati hata kwenye baadhi ya mashekhe wakisema khairul quruni qarni, karne bora ni karne yangu hii. Hii hadithi kwa watu wa hadithi wanasema kwamba la asla lahu, yani si sahihi. Hii hadithi ni dhaifu, haina asili katika hadithi zilizotoka kwa Mtume, bimaana ni dhaifu. Khairul quruni karni, karne bora ni karne yangu, hiyo ni dhaifu. Ama sahihi ni hadithi inayosema khairun nasi, watu bora, karni ni wazama zangu hizi. Haya, ikaja kwenye nyingine athari ambayo ilipokelewa na Imam Ahmad ya athari ya Abu Huraira.
kwa sanadi iliyokuwa hasan, iliyokuwa nzuri, hadithi ya Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ameulizwa, ayu nasi khair, ni watu gani waliokuwa bora? Faqala, Mtume akasema, ana wa man ma'i, mimi na yule atakayekuwa pamoja na mimi. Subhanallah, huyo ndio bora. Atakayekuwa pamoja na mimi, bi maana atakayekuwa pamoja na Mtume, huyo ndio bora. Thumma alladhina ala al-athar, kisha wale ambao watakuwa wako kwenye athar, bi maana watakuwa wako kwenye dalili, wanafuata kitabu na sunna, au pia hao ndio bora wengine wanaofuatia. Thumma alladhina ala al-athar, kisha wale ambao wapo kwenye athar. Hiyo ni hadithi ya Abu Huraira, inapatikana kwa Imam Ahmad kitabu cha pili ukurasa wa 297, ukirudi kutazama kwenye Musnad ya Abu Huraira. Kwa hiyo kwenye hii hadithi tunaona kwamba vile watu bora, Mtume anasema alipoulizwa nani bora, watu bora ni wanani, akasema mimi na yule atakayekuwa yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo wewe ukijiona unafanya vitu ambavyo Mtume hajafanya, wewe sio bora. Wewe sio bora. Hapa tuko tunasharehesha, kila mtu atafika anajitizama matendo yake anayoyafanya. Je, mimi kweli niko katika wale ambao Mtume kasema ni bora? Kama haumo basi badilika. Badilika kabla hujajuta. Na ndio maana tunasema, tunawauliza wale ambao wanapenda kufanya maulidi. Mtume alipoulizwa nani bora akasema ana wa mamai, mimi na yule ambaye niko naye. Wewe unafanya maulidi, je, Mtume kaifanya? Jibu hapana. Vizuri. Thumma alladhina ala al-athar, wanaofuatia kwenye ubora ni wale ambao wako kwenye athar, wako kwenye dalili, hao ndio wabora wengine. Wao wanafanya hiyo maulidi, je, Mtume kaifanya? Hapana. Ndio maana tunakwambia maulidi sio katika mwenendo wa wema waliotangulia, haijulikani, haikufanywa kule. Kwa hiyo inabidi mtu kuitupilia mbali, fuata kile ambacho ulichofunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatuachia nacho, hicho ndicho cha kufuata. Shekhe akaendelea kusema wa nisbatu ila salafi salafiyun, na unasaba wa kujinasibisha kwenye neno asalafu waliotangulia, mkiarabu utasema salafiyun. Hapa tunaingia kwenye nukta daqiq. Hii ndio nukta inasumbua watu sana, ambayo inaleta mzozo, inaleta fujo katika jamii. Salafiyun ni nisba au ni mtu kujinasibisha kwenye neno as-salafu ambalo tumesema waliotangulia. Tukitizama neno salafiyun ni neno liko na herufi nne, au ukitaka hata tuseme herufi tano, kwa sababu shada pia ni herufi. Salafiyun, pako sini, pako lamu, pako fau na pako yau yenye shada. Na kwenye lugha ya Kiarabu hii yau yenye iko na shada ambayo inakuja mwisho wa jina inakuwa imeonesha kujinasibisha kwa kitu fulani. Kama vile mfano tukisema nchi yetu inaitwa Burundi, nikitaka kusema mimi najinasibisha kwa Warundi, maana mimi ni Mrundi, nitasema Burundiyun, mimi ni Mrundi. Ile ye inaonesha kwamba mimi najinasibisha na hii nchi ya Burundi. Au niseme Tanzaniyun, ile yau inaonesha kwamba mimi najinasibisha kwenye nchi ya Tanzania, ndio ile yau. Kwa Kiarabu inaitwa yau nisba. Na ndio maana ukichunguza kwa imamu wetu mashuhur ambaye ni mwanachuoni wa nahau kwenye kitabu Alfiyatu Ibn Malik, kitabu Alfiyatu Ibn Malik, hichi ni kitabu cha nahau ambacho kipo kwenye mfumo wa mashairi. Katika mlango wa an-nasab, wa kujinasibisha, akasema hivi: Ya ankaya alkurusiyi zadu linnasab wa kullu ma talihi kasruhu wajab. Imam Ibn Malik anatuambia annasab, kujinasibisha. Utajuaje kwamba mtu kajinasibisha? Ya an, panakuwa pako yau kayal kurusiyi, kama yau ambayo inapatikana kwenye neno alkurusiyi, alkursiju. Kwa nini ametoa mfano kwenye neno alkursiju? Sikiliza neno gisi lilivyo, alkursiyu, mwisho pako yau yenye shadda, na hii ye herufi ya kabla yake iko na kasra, alkursiyu. Hapa Shekhe Ibn Malik anakuashiria kwamba yau ya kujinasibisha mbele yake, bimaana kabla yake panakuwa pako kasra. Ndio maana tumesema salafiyun, mbele ya neno yun pako kasra, salafiyun. Unafika unaelewa kwamba hii ye yenye iko hapa ni yau ya kujinasibisha. Ndio maana akakwambia zadu linnasabi, imezidishwa iye kwa ajili ya unasaba, kujinasibisha kwa kitu fulani. Hiyo ndio tunaita anisba. Kwa hiyo kabla hatujaingia kwa yale ambayo Sheikh amezungumzia, kuna watu wengi ambao wanapiga vita vikali neno salafiyun au kusema fulanun salafiyun, fulani ni salafi. Kuna wengi sana wanapinga hicho kitu, wanaona kwamba vile ni kitu ambacho hakifai kabisa. Ya subhanallah, jamani, twende kwanza taratibu,
Sema maendelee.
twende taratibu. Kwa hawa ambao wako wanasema kwamba kusema salafiyun ni kitu ambacho hakifai, ni kitu ambacho hakifai. Pana mmoja miongoni mwa wanafunzi wanasoma Azhar, wanasoma Masri, akanambiaga as-salafu bimaana waliotangulia walishakufa. Kwa hiyo wewe ukisema ana salafiyun bimaana mimi nishaga kufa. Subhanallah, yaani mtu anashindwa hata kuelewa hichi Kiarabu jinsi kilivyo. Tena huyo mtu anasoma Kiarabu, huu ni musiba wallahi. Kwa hiyo watu wanapiga vita vikali neno salafiyun, eti haijuzu kusema salafiyun. Hakuna penye mtume amesema mtu aseme mimi ni salafiyun. Na watu wengine wanachukua kabisa hapo hapo, wanasema kweli kabisa hili neno halifai kweli. Hivi suala tukiuliza suala la kiakili, tuko na madhehebu manne, tuna madhehebu manne ambayo yanajulikana: madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, madhehebu ya Imamu Maliki, madhehebu ya Imamu Shafi, madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Anayefuata madhehebu ya Imam Shafi anakwambiaga mkiswahili, anakwambiaga mimi ni Mshafi, mimi ni Shafi, mimi ni Shafi. Kiweke mkiarabu sasa tusikie, lazima utasema ana Shafiiyun, mwisho utaweka ile ye ya kuonyesha kwamba wewe unamfuata Shafi. Anayefuata madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal atakwambia mimi ni Hanbali, mimi ni Hanbali. Tuwekee mkiarabu, lazima atakwambia ana Hambaliyun, mimi ninafuata madhehebu ya Hanbali. Anayefuata madhehebu ya Imam Maliki atakwambia mimi ni Maliki. Sawa, tuwekee hilo neno mkiarabu, atakwambia ana Malikiyun, mimi ni Maliki. Anayefuata madhehebu ya Imamu Abu Hanifa atakwambia mimi ni Hanafi. Yalla, niseme sasa mkiarabu mimi ni Hanafi, utasema ana Hanafiyun. Sasa huku kote ana Hanafiyun, ana Shafiiyun, ana Malikiyun, ana Hambaliyun, hakuna mtu hata mmoja anakataa kujiita hivyo, ila tukifika ana Salafiyun mtu anagumka, Ili jina aliwagi Mtume hajafundisha mtu ajiite hivyo. Wewe Mtume alikufundisha ujiite Shafi'i, Mtume alikufundisha ujiite Hanafi, Mtume alikufundisha ujiite Maliki, Mtume alikufundisha ujiite Hanbali. Wapi umeyatoa? Huku unalikataa neno salafiyun, kisha huku kwenye neno lingine Hanbali, Shafi'iyun unakubali. Alafu kitu kingine, watu wa bid'a wote wanaopinga neno salafiyun wako na makundi yao ambao wanayafuata wenyewe na wanajinasibisha kwenye hayo makundi, tena bila aibu. Utamsikia mtu anakwambia ana ash'ariyun, mimi ninafuata madhehebu ya Ash'ari. Ash'ari ni moja katika madhehebu miongoni mwa madhehebu ambayo yamekhalifu Ahlus Sunna kwenye masala ya asma wa sifati. Sheikh wetu Abdul Hamidi kwenye darsa lake la Aqidatul Wasitiyya mambo hayo huwa anayaweka wazi sana. Sasa wewe tunakuuliza, wewe unajiita mimi ni Ash'ariyun, alafu kwa mwingine unakataa sijiiti Salafiyun, eti hilo jina halijulikani. Ash'ariyun ni mtu ambaye anajinasibisha kwenye kundi ambalo limeanzishwa na mwanachuoni anaitwa al-Imamu Hasan al-Ash'ari. Hiyo ndio inaitwa Ash'ari. Sasa wewe mtu unapinga hicho kitu, kukataa mtu kujiita hivyo, lakini wewe uko unajinasibisha kwenye makundi yasiyowezekana. Unasikia mwingine anakwambia mimi ni Maturidi. Hii pia ni madhehebu miongoni mwa madhehebu ya watu ambao wamekwenda kinyume na aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwenye masala ya asma'u wa sifati. Yale madhehebu ya Ash'ariyya tumesema ni kundi ambalo linajinasibisha kwa Al-Hasan al-Ash'ari, sio Al-Hasan al-Ash'ari bali wanamuita Abul Hasani al-Ash'ari. Abul Hasani al-Ash'ari. Wale ambao wanajinasibisha kumfuata huyo ndo anaitwa Ash'ariyya. Haya, wengine ambao wanajiita wenyewe ni Maturidi, wenyewe wanamfuata Abu Mansur al-Maturidi, wanajinasibisha kwake, wenye kumfuata huyo. Sasa unasema mimi ni Maturidiyun, mimi ni Ash'ariyun. Unasikia raha kujiita hivyo, lakini neno salafiyun unalikataa. Unaona kwamba hapana, hili neno halifai, Mtume hajafundisha hilo. Mtume alikufundisha ujiite Ash'ariyun? Wala hata huyo mwenyewe pekee Abul Hasan al-Ash'ari hakuwa hata zama za Mtume, hata zama za masahaba hakuwa, hata zama za wanafunzi wa masahaba hakuwepo. Hata huyo mwenyewe pekee Abul Mansur al-Maturidi hakuwa zama za Mtume, hata zama za masahaba hakuwepo. Sasa hii inakuwa tatizo. Tizama, tumesema salafiyun ni mtu anajinasibisha kwa kufuata wema waliotangulia, ndo salafiyun. Ash'ariyun maana yake nini? Pako ile yeye ya kuonyesha kwamba unafuata, bimaana ni yule ambaye anamfuata, bimaana akida yake yeye anachukua itikadi yake kutoka kwa Abul Hasani al-Ash'ari. Lakini as-salafiyu yeye anachukua akida yake kutoka kwa wema waliotangulia. Tizama hii farko inayopatikana baina ya watu wawili. Kisha sasa na wewe una akili, tazama kwenye utakwenda. Je, nifate wale ambao wanajinasibisha kwa wema waliotangulia au nifuate wale ambao wanajinasibisha kwa kumfuata mtu fulani? Al-Ash'ari tunasema Ni mwenye kujinasibisha kwa kufuata madhehebu ya Abul Hasan al-Ash'ari. Haya, tuambie, as-salafiyu ni kujinasibisha kwa kumfuata mtu gani? Jibu hapo litakosekana. Kwa hiyo ni ile tu watu wanataka kuleta shubha mbele za watu, kuwavuruga maamuma na kuwaonesha kwamba vile ni kitu ambacho kizito, kitu ambacho hakiwagi. Ya subhanallah, nikaja kugundua kwamba vile hawa wenyewe pekee wenye kuipinga vita salafi ni moja kati ya mambo yafuatayo: ima hawajui almanhaj salafi nini maana yake, au wanajua maana yake lakini wakawa ni summun bukmun umyun, hawaoni wala hawasikii, na kusema haki wanashindwa kuisema, na kusema haki wanashindwa kuisema. Haya, baada ya kuona hivyo kwamba asalafiyu ni mtu kujinasibisha kwa wema waliotangulia, japo watu wengi walipiga vita hichi kitu, haifai kufanya hicho kitu, na kuonesha kwamba vile watu wanakuja wanakuwa wanajitakasa vikali. Subhanallah, subhanallah, hili ni tatizo jamani, hili ni tatizo. Wanazuoni waliotutangulia wenyewe peke katika nukta hii, zipo kauli nyingi za kutoka kwao za kuhusikana na hicho kitu cha neno as-salafiyyu. Kabla ya kuleta akwali tofauti, sikiliza shehe wetu Sheikh Al-Albani, muda hautoturuhusu, ndo tatizo. Sheikh Al-Albani rahimahullah aliulizwa suali, limadha tasami bisalafia, kwa nini kujiita salafia? Kwa nini? Ahiya da'watun hizbiyya, je, salafia ni wito wa kikundi? Am taifia, vile vile kikundi, au madhhabia, au ni wito wa kimadhehebu fulani? Am hiya firqatun jadidatun fil islam, au hiyo salafia ni kundi lipya ambalo limezuka ndani ya Uislamu? Hilo ndilo suala ambalo Sheikh Al-Albani ameulizwa kwenye kitabu kinaitwa Majallatul Aswala, majala namba 9 kwenye ukurasa wa 86. Hilo ndo suala lenye Sheikh ameulizwa. Suala hili tulitoi jibu lake leo. Allah akituafikisha kwenye darsa lijalo, tutakuja kuanzia kwenye suala hili la shekhe, tuje kuona shekhe anasema nini, na pia tutakuja kuzungumzia, maana pana video fulani fulani ambazo zimizagaa ya mmoja katika maduati wa huko nchi za Kenya. Nimetumiwa video yake, anazungumzia kwamba Sheikh Uthaymeen amesema haijuzu kuitwa salafi, akazungumzia, akaleta dalili zake, akaleta akwali za Sheikh Uthaymeen. Yote hayo tutakuja kuyaona katika darsa letu hili. Allah tupatie taufiki. Kunako wiki ijayo insha Allah tutaanzana na suala hili la Sheikh liloulizwa ili tuone jibu lake limekuwa vipi, kisha tuende kwa mashehe wengine tupate faida zaidi. Tutakuwa hatuna budi kwa darasa letu la leo tuweze kusimamia hapa, labda kwa dakika kama chache hivyo, kwa yale masuala ambayo tutakayoweza kujibia alhamdulillah, ambayo hatutoweza tutawauliza mashehe zetu ambao tunastafidi kwao ili tupate faida zaidi. Walillahi alhamd. Tunamwomba Allah matendo yetu haya hayaweke katika mizani yetu siku ya Kiyama. Pia tunamwomba Allah atupatie mwisho mwema. Subhanallah, naona ndugu yetu anapandisha mkono na tunamalizia. Naam, karibu sasa. Abul Mansur alikuwa anajinasibisha kwenye madhhabu ya Imamu Abu Hanifa kwenye upande wa fiqhi, na pana watu ambao wamechukua akida yake, wakiwemo hata Waturuki wanafuata akida yake.
Na Allah akituafikisha tukiendelea kuona huko katika manhaji na kuifahamu manhaji ipasavyo, pana vitu ambavyo tunapaswa tuvizungumzie, kama vile watu wajue kutofautisha kati ya neno almanhaji, almadhhabu na neno kundi. Maana leo pana mtu yuko katika kundi la kibida, ukimuuliza na kwambia mimi ni mshafi. Imam Shafi na bida wapi na wapi, wanakutania wapi? Kwa hiyo inabidi yote tuje tuelewe nini maana ya neno kundi, nini maana ya neno dhehebu, manhaji maana yake nini. Yote haya tutayaona kwenye darasa zetu inshallah. Ama kuhusu mashehe wengi wanasema kujiita salafi ni bid'a, ndio nukta ambayo tumo ndanimo sasa. Nadhani tuko tunazungumzia, tumeshazungumzia neno salafiyun, nini maana yake, nini maana yake, ndio nukta yenye tumo yemo, na bado tungaliki tunaendelea kwenye hiyo nukta hadi tuone, je, inajuzu mtu kujiita salafiyun? Kama vile mimi naamua nasema kwenye jina langu naandika Abuu Aziz Omar Qassim as-Salafiyun. Je, inajuzu hicho kitu? Ndio mambo ambayo tuko tunaenda kuyaona, ndio yenye tumo ndani yake. Allah tuwafikishe kwa hilo.